Leo tutaenda kujifunza kuhusiana na haki ya kuzaliwa na baraka. Na kuna watu wataenda ku experience Roho Mtakatifu ataachilia neema yake sio ya kawaida. Ukisikiliza tu title ya somo unaelewa nini ambacho kinaenda kutokea. Na case study yetu ambayo tutaenda kutumia watu watatu. Tutaenda kumtumia watu wanne takriban. Tutaenda kumtumia Rebeka, tutaenda kumtumia Esau, tutaenda kumtumia Yakobo na tutaenda kumtumia Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndo watu ambao tutaenda kujifunza kupitia hawa watu, namna ambavyo mtu anaweza akafanikiwa kupitia haki yake ya kuzaliwa na namna mtu anavyoweza akakaa katika baraka za Mungu. Basi kama una Biblia yako hapo ulipo, kabla hujaingia kwenye neno, kuna kitu ambacho unatakiwa ufahamu. Haya maneno mawili, haki ya kuzaliwa na baraka, ni maneno ambayo asili yake yanatokana na Kiebrania. Neno baraka asili yake ni beraka katika lugha ya Kiebrania, na haki ya kuzaliwa ni baroka katika lugha ya Kiebrania. Sasa ni lazima uelewe asili ya haya maneno mawili ili tutapokuwa tunajifunza kwa undani uelewe ni kitu gani ambacho Mungu anafanya kwako leo katika maisha yako. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya haki ya kuzaliwa katika lugha ya Kiebrania wametumia neno beroka wakimaanisha haki ya kuzaliwa. Mtu yoyote anayezaliwa kwenye familia yoyote, kuna kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho. There must be an handover of wealth and properties. Lazima kuwepo na kuhamishwa kwa mali na utajiri kutoka kwenye generation moja kwenda kwenye generation nyingine kwa njia ya matamko. Kwa hiyo mali kama mali na utajiri havihamishiki peke yake kwa wewe kupewa nyumba, kwa wewe kupewa kiwanja na wazazi wako, kwa wewe kupewa magari na wazazi wako, ila there must be a spiritual transfer in the realm of the spirit. Lazima kuwe kuna transfer ya kiroho ambayo inaachiliwa kutoka kwa mzazi kwenda kwa generation nyingine. And this ni kitu ambacho wazazi wengi wa Kiafrika hawakifanyi. Kwa hiyo alipokuwa anazungumzia neno haki ya kuzaliwa, anazungumza beroka. Maana yake is a transfer of wealth and properties from one generation to another, and it is transferred through rhema word, na vinahamishwa kupitia tamko la aliyekaa kwenye kiti, aliye na mamlaka ya kutamka. You need to understand this concept. Unatakiwa uelewe kitu ambacho nakwambia. Ndio maana utagundua wengi wenu mpaka leo hii hakuna bado tamko la kiroho ambalo wazazi wako wameliachilia kwa ajili ya kutransfer. Most of the parents wanachofanya wanakupa physical materials. Na kama wanakupa vitu vinavyoonekana, you cannot hang up to the fortune. Hauwezi kuiendeleza ile mali, hauwezi kuendeleza ule utajiri, kwa sababu there must be a spiritual transfer in the realm of the spirit. Na hiki ndio kitu ambacho watu wengi hawakijui. Lakini kingine tunazungumzia kwa habari ya baraka. Nataka kwanza uelewe tafsiri ya haya maneno mawili. Na tunapozungumzia kwa habari ya baraka katika lugha ya Kiebrania beraka, ambayo inamaanisha tamko linatamkwa ambalo limebeba uweza wa kiungu ndani yake kwa ajili ya kuweza kukufanikisha mbeleni. Nadhani nitakapoingia kujifunza utakuwa umeelewa vizuri maana ya maneno mawili. Kwa mtu anapotamka baraka kwako, kuna uweza wa kiungu ambao unaachiliwa kwako kwa ajili ya kukufanikisha kwenye lile eneo ambalo umetamkiwa. Kwa hiyo kama wazazi wa mwilini kabla hawajafanya chochote, wanatakiwa kuhakikisha wana transfer in the realm of the spirit kile ambacho wanatakiwa kutransfer kutoka kwao kuja kwako wewe. Lakini wazazi wengi wa Kiafrika wanakufa wakiwa bado hawajatransfer katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unashangaa mzazi alikuwa anamiliki hoteli nyingi, mzazi alikuwa anamiliki viwanja vingi, lakini anapokuja mtoto vile viwanja vyote vinaondoka. Anapokuja mtoto zile hoteli zote zinaondoka. Na kwa nini zinaondoka? Kwa sababu hakuna transfer ya kiroho iliyofanyika. Sasa wewe umepewa chance ya kujua namna ya kudili na baraka na haki yako ya kuzaliwa. Kama una Biblia hapo ulipo, naomba ufungue kitabu cha Mwanzo. Tutaenda kusoma sura ya 27, tutaanza na mstari wa 4.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Huyu ambaye anazungumza unatakiwa ufahamu ni nani? Ni Isaka. Neno la Mungu linasema Isaka akaanza kumwagiza Esau, akamwambia kuna kitu mtoto wangu Esau nataka ukifanye, kwa sababu nikiangalia my era, season yangu ni kama inaisha na siwezi nikaondoka kwenye majira yangu kabla sijafanya hiki kitu cha kiroho. Akamwambia, sikiliza, ninataka ukanitengenezee chakula kitamu namna ile niipendayo, ili nile, ili roho yangu ikubariki. Isaka wakati anazungumza haya maneno alikuwa na miaka 37, miaka 137, lakini alikuwa anajua kabisa season yangu ya kukaa imeisha, na kabla sijaondoka I need to do the spiritual transfer. Lazima niachilie kile nilichokibeba kwenye uzao wangu. Nisipokiachilia kile nilichokibeba, uzao wangu utakuwa ni mtupu. Kwa hiyo siri ya Yakobo kufanikiwa, siri ya Yakobo kuwa na mataifa 12, siri ya Yakobo kuongezeka katika ufugaji, siri ya Yakobo kuongezeka katika uzao, kuna spiritual transfer ambayo iliachiliwa katika ulimwengu wa roho, ambao watu wengi hiki kipengele hawakiangalii. Anamwambia nitengenezee chakula kitamu namna ile niipendayo. Kuna kitu ambacho unatakiwa ufahamu, baraka yoyote ili ije katika maisha yako, kuna mazingira ya kutengeneza ili baraka ije kwako. Blessing cannot come to you out of nowhere. Kuna mazingira ambayo lazima yatengenezwe ili hiyo baraka iwe transferred from one generation to another. Ndio maana anamwambia Isaka, Isaka anamwambia Esau, nitengenezee chakula namna ile nipendayo. Manake there must be a meal. Manake hiki chakula alicholeta Esau au anachotakiwa kuleta Esau kinatakiwa kufungua roho ya Isaka. Kuna watu mnapokea baraka, roho za hao watu wanaoachilia baraka zikiwa zimefungwa. You won't be able to see the manifestation in your life, the manifestation of blessings. Ndio maana Isaka anamwambia nitengenezee chakula namna ile niipendayo, kwa sababu is a code, ni kodi ya kufungua roho ya Isaka ifurahi ili iachilie kile kilichopo ndani yake. Hii ndo kanuni katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanasoma kwa upande wanaopokea, lakini leo tunaenda kutazama kwa jicho lingine. Tunatazama watu wanaoachilia baraka, watu ambao wanatakiwa kuachilia baraka katika maisha yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, mtu yoyote anayetakiwa kuachia baraka kwako, baraka ili imanifesti kwako inategemeana na status ya roho ya yule anayeachilia baraka. Isaka mwenyewe anampenda sana Esau, anamwambia lakini no, hatuwezi kuskip kanuni ya kiroho. This is a spiritual principle. Bring food. Hakikisha unaleta chakula kile ninachokipenda, na utavoleta hicho chakula, roho yangu itafunguka kwa ajili ya kuachilia kilichopo ndani yangu. Kwa hiyo kumbe, ukitaka kupokea baraka, hakikisha unafahamu status ya roho anayetakiwa kukubariki, roho yake anayetakiwa kubariki. Sasa swali ni jepesi. Kuna wazazi ambao wanatakiwa kubariki, kuna viongozi wa kiroho ambao wanatakiwa kubariki, lakini swali la kujiuliza, hali yao ya kiroho katika mahusiano yao na wewe yakoje? I can speak whatever I want, lakini kanuni ya kiroho itanibana kwamba mbona pasta unaachilia kwa huyu mtu lakini roho yako ndani yake haijafurahi. Mbona baba unataka kuachilia kwa huyu mtu lakini ndani yake roho yako haijafurahi. Mbona mama unataka kuachilia baraka kwa huyu mtu lakini ndani yako roho yako haijafurahi. Ndio maana kuna watu wengi baraka zenu zimezuiliwa kupitia mahusiano yenu nyinyi na wazazi wenu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanajua ukiwa na mahusiano mazuri na wazazi, era yao, muda wao karibia unavyotaka kuisha, watakwambia mwanangu, I need to bless you, lakini nataka unitengenezee chakula kitamu namna ile niipendayo. Lakini kuna wengine, as I'm speaking right now, wazazi wenu wana vidonda kwa ajili yenu. Wengine, as I'm speaking right now, wazazi wenu wana bitterness kwa ajili yenu. As I'm speaking right now, wazazi wenu wana anger over you. That's why you cannot see the manifestation of the blessings of God. Hiki kitu ambacho tunajifunza leo, ukijua namna ya kutembea kwa hiki kitu, hakuna baraka itakayokupita. Kabla hujapokea baraka yoyote, angalia status ya roho ya yule mtu anayetakiwa kubariki na mahusiano yake. Ulimwengu wa roho hauna siri.
Unajua unaweza ukamsema mtu vibaya alafu ni mtumishi, alafu ulimwengu wa roho ukatoa ile kodi kwamba huyu amekusema vibaya, and you go for blessings, blessings will never come to you. The spiritual realm is very sensitive. Ulimwengu wa roho uko sensitive kutoa taarifa kwenye moyo ambaye anatakiwa kubariki. Unaweza ukawa hujamwambia live, unaweza ukawa hujazungumza naye live, lakini status ya moyo wake, mtu ambaye yuko spiritually sensitive anaweza kufeel ndani yake something is not right. Mimi wakati mwingine kuna mtu anaweza kanisogelea tu nikajua kuna kitu hakiko sawa kati yangu mimi na yeye katika ulimwengu wa roho, lakini siwezi kuambia. I can sense in the realm of the spirit something is not common, na nasikia uzito wa kuachilia ile baraka juu ya huyo mtu, na hata nikiachilia naachilia kama formality. You need to understand the status ya watu ambao wanatakiwa kukubariki ili baraka za Mungu ziwe halisi katika maisha yako. Ulimwengu wa roho hauna siri. Kwa hiyo tunavyozungumzia kwa habari ya baraka za Mungu, baraka za Mungu kitu cha kwanza ambacho zinaangalia hali ya roho ya yule mtu anayetakiwa kubariki. Ndio maana kuna wengine, kuna siku ulipogombana na baba yako mzazi, ndio vitu vyako vikafa, kwa sababu uliona mapungufu yake ni mlevi, ukaanza kusema ulevi wake, kumbe haujui bado ana stand as a position as your father. Mwingine ukaona mama yako ana mapungufu ukagombana naye, kumbe haujui bado haibadilishi yeye kuwa mama. Mwingine ukaona mapungufu ya babako wa kiroho ukaanza kuyasema, kumbe haujui bado haipunguzi yeye kuwa babako wa kiroho. Ndio maana neno la Mungu linasema msihukumu, msije mkahukumiwa. I give you an assignment kuangalia wale watu wanaotakiwa kubariki, status za roho zao zikoje. Na wewe Roho Mtakatifu atakuwa anakuelekeza, atakuwa anakuambia, utasikia tu ndani yako. Mimi nilivyopata hili somo nikashangaa sana. Nikasema mbona sijaiangalia upande wa watu wanaobariki? Nimekuwa nikiangalia watu wanaopokea. Most of the people in the church, they are very transactional. Ni watu ambao wanataka kupokea, lakini hawaangalii the whole procedure ili uweze kupokea baraka. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifahamu? I want to tell you, Mungu anaweza akawa amekubariki, Mungu anaweza akawa ameweka neema kubwa ndani yako, lakini Mungu huwa ana tabia ya kutumia watu. Kuna sehemu unapohitaji kuvuka, kuna mtu tu anahitaji kutamka, anasema milango yako iwe wazi. Kuna mtu tu anahitaji kutamka, anasema mwanangu, kuanzia sasa go and get this job. Kuna mtu anataka kutamka, anasema mwanangu, I see marriage is just a rhema. Lakini tunajiuliza status ya yule ambaye anatakiwa kubariki ikoje ndani yake, mahusiano yako wewe na yule mtu. I'm telling you this kwa sababu you have wasted a lot. Wengine mlivyofika mjini kwa sababu mzazi wako yuko kijijini ukaona ni outdated, lakini katika ulimwengu wa roho, yes, sio outdated, ni mamlaka inayotambulika na Mungu. Wengine ukaangalia mzazi wako wa kiroho yuko broke, ukajua kwa sababu yuko broke huyu hawezi kunibariki. Kumbe Mungu anajua kwa nini amemweka hapo, anajua mamlaka alionayo. You need to understand, hizi sindano inayopita ndani yako unatakiwa uifanyie kazi. Kuna masomo mengine sio mazuri sana kuyasikiliza, hayavutii kuyasikiliza, lakini amebeba breakthrough yako. As I teach you today, there is a mighty breakthrough coming upon your life. Holy Spirit akaniambia kuna watu nataka watembee na mbaraka, sio baraka, mbaraka. Akasema nitaenda nitasearch kule walikozaliwa ni nini kimezuia, alafu mimi nitakuwa natamka, hata kama ni wazazi kilikuwa kimezuia, lakini utashangaa ghafla kuna manifestation of blessings. Itaenda itapita kule kwenu Kilimanjaro, itaenda itapita kwenu Bukoba, itaenda itapita kule kwenu. Kuna tamko litakiwa liachiliwe na mzazi wako, lakini alikuachiliwa. I will stand here and release the blessing over your life, na kila ambacho hakijawahi manifest from today, it will start to manifest in the realm of the spirit and it will be reality. Leo nimebeba unachokihitaji. This is the time utatembea na baraka za Mungu, hakuna atayezuia. Ndio maana hili somo limekuja. Utakuta kuna mzazi alitamka laana, lakini tamko nitaloachilia, it will be a curse breaking. It will be a curse breaking. Wengine hao wazazi wameshalala mbele ya haki na hujui what to do. Here I will stand as an oracle of God and I will speak the rhema word upon your life, and things will begin to move, and things will begin to move, and things will begin to move. You need to be careful. Ili neno linavyokuja, hauwezi ukaondoka leo kama ulivyokuja. Kama ulikuja kwa kawaida, tarajia surprise. Na mimi nikaingia kwenye maombi ya rehema, nikamwambia Mungu, rehemu roho yangu leo naitakasa. Nitavoenda kutamka, nitamke kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu.
Kama kuhani ambaye umenisimamisha kwenye madhabahu, nikiwa kuhani ambaye umenisimamisha kwenye madhabahu, nitavyosema tu nenda ukapate prosperity, utashangaa hiyo prosperity imekuja juu yako. Anamwambia andaa chakula kizuri. Kwa hiyo when we are speaking of blessing, blessing, baraka yote ili ije juu yako ni ibada. Kwa hiyo chakula kilikuwa ni sadaka. Sadaka katika ulimwengu wa roho inaweza kuprovoke kile kitu ambacho kuhani hakukusudia kutamka, kile kitu ambacho kuhani hataki kutamka, lakini there is an offering that can provoke the priests to declare over your life. Kwa hiyo akaletewa chakula kitamu, anamwambia kwa chakula hiki I need to release the blessings. Unajua kwa nini baraka haziji kwako? Kwa sababu unachokihitaji hakiko connected na yule ambaye anatakiwa kuachilia baraka kwako. It is not connected in the realm of the spirit. It is not connected with the kingdom of God. Sadaka unazipenda, baraka unataka. Sadaka unazipenda, baraka unataka. Yule pastor yule mimi nimpe hii? Ah, wewe. There are people who can give this kind of money. Watu ambao wako huko nje huko. Kiangalia mtu yuko Marekani, huyu I can send dollars. I can send euro. You don't understand there is a power that is hidden in the realm of the spirit. Lakini mimi nimekuja kufunulia nguvu iliyo wazi ili uifahamu katika jina la Yesu Kristo. Wengine mwanze kufanya search, wewe na mzazi wako aliyekuzaa mahusiano yenu yakoje? Utakuta tu jana umetokea kumtumia message ndefu kama nani gazeti, unamtukana, unamwambia koma koma, na unakuja huku unashandalai kweli kweli, raba baba. You want the blessings. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, usilipe ubaya kwa ubaya, lipa wema. Kila anayekutendea ubaya, wewe mlipe wema. Kuna kipindi utavuna sehemu usiyojua, lazima utavuna. Na kitu kilichonishangaza, Esau angeweza kupata mawindo wakati huo huo, ile baraka Esau yamkini ingekuja juu yake, lakini kuna kitu kikatengenezwa katika ulimwengu wa roho, wakahakikisha Esau ana delay, wakahakikisha Esau anachelewa kuleta ile sadaka. Ukiona kuna delay wewe katika kutoa sadaka, sio tu kwamba kuna delay katika kutoa sadaka, kuna kitu kinatafutwa katika maisha yako. Esau kilichokuwa kinatafutwa nafasi apewe Yakobo. Unajua unaweza ukawa umekaa hapa, kumbe nafasi yako Mungu amempa mtu mwingine. Kwa sababu wewe alizungumza na wewe kwa sauti nzuri kabisa, akakwambia mwanangu, I need you to do this and this for the kingdom. Na ukaisikia kabisa sauti ya Mungu, lakini ukasema ngoja nisubiri kwanza. Ulivyo delay, akatokea Yakobo, akafanyika replacement. Hiki ninachokizungumza nina uhakika kwa sababu kuna watu wamepewa maelekezo. Kwa hiyo Esau alipewa maelekezo akaenda kutafuta, na alivyoenda kutafuta ikatokea kucheleweshwa. Na kuna watu as I'm speaking, kwa nini vitu vyenu vinachelewa kwenye uchumi wenu? Wanajua kabisa kuna neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukijua namna ya kumtolea Mungu, kuna baraka ambazo zitakuja juu yako. Kwa hiyo wanahakikisha wanakuchelewesha. Kwa hiyo ikatokea delay. Jamaa anatafuta, sio alikuwa anatafuta swala, sio anatafuta pofu, hawapati. Mpaka Rebeka na mtoto wake Yakobo wamepika, wamevishana mavazi. Jamaa anatafuta tu mawindo. But I've come to declare over your life, kila kilichocheleweshwa katika maisha yako, ninaamuru kuanzia sasa kija mikononi mwako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watu wanaitikia amen ndogo, kija kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watu wanasema ah, hii bwana hii. Ninavyo declare, kila walipochelewesha fedha zako, kila walipochelewesha milango yako kufunguliwa, mimi na declare shortcut kuanzia sasa. As I declare upon your life, kuna watu haitaisha mwezi wa pili, kuna miracles and wonders zitakuwa zimetokea kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ninaona kuna watu wanaenda kubeba chakula kizuri sana, chakula kitamu kwa ajili ya Mungu wetu kama manukato. Ninaona delays zinaondoka, naona stagnation zinaondoka, naona limitations zinaondoka. I see the overflow of money coming on your way. The overflow of money coming on your way. I bless you. Go and get money. I bless you. Go and get money. Go and get dollars. Nenda kapate dollar. Nenda kapate euro. Nenda kapate pounds. I bless you. And this remnant, it shall not fall down. As I declare, I see open doors in the realm of the spirit. I see promotion in the realm of the spirit. I see exaltation.
In the realm of the spirit. I see elevation in the realm of the spirit. Whatever is delayed, I command it right now. Move in the mighty name of Jesus. Move now in the mighty name of Jesus. Hakuna jiwe juu ya jiwe litasalia. Naona biashara iliyokuwa haiendi inaanza kusimama tena. Naona kazi iliyokuwa haiendi inaanza kusimama tena. Naona ujenzi uliokuwa umefika mwisho unasimama tena. Naona kampuni iliyokuwa inakaribia kufa inasimama tena. No more delay, no more delay, no more delay, no more delay in the mighty name of Jesus. Kuna watu mkitoka hapa delay zimeachia, hakuna tena delay. Jamaa anatafuta, ana hunt, watu wanafanya mambo anabarikiwa, yeye anatafuta mifugo. Mimi nakwambia kila njia ndefu waliokutengenezea ili usibarikiwe, mimi nakwambia Mungu wa mbinguni akakupitisha katika njia aliyoitengeneza kwa ajili yako. I declare God is your decision maker. God is your decision maker. Kila njia uliotengenezewa, I declare kuanzia sasa, nenda kapite katika njia ya Mungu in the mighty name of Jesus. Kuna watu mtaenda kupita kwenye njia ambazo hukutegemea. Utafanya biashara utakuta umepata bilioni 20. Alafu sasa sijui ndio fungu la 10 utatoa, maana hapa tunazungumzia sadaka na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Umepata bilioni 100, atakiwa utoe bilioni 10, fungu la 10. Mtu hapo anaweza kakata kona na ala mbele. Hii yote. Naomba nisomee kitabu hicho hicho cha Mwanzo, sura hiyo hiyo, sura 27 mstari wa 27.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Umesikia? Anasema huyu jamaa akamkaribia, akambusu. Alipombusu tu baba yake, neno la Mungu linasema akasikia harufu ya mavazi yake. You need to understand this book is sometimes prophetic. Inatakiwa uelewe ni kitu gani wanachozungumza. Katika ulimwengu wa roho, harufu inatumika, harufu nzuri inatumika kama ishara ya kukubalika na kibali kwa Mungu. Inatumika kama ishara ya kukubalika na kibali kwa Mungu. No maana you can understand nguvu za giza wakitaka wahakikishe mtu akubariki, they can plant a smell in you. Wanaweza kupanda harufu ndani yako. Wewe uisikie hiyo harufu, lakini wengine wanaisikia hiyo harufu. Katika vizingiti ambavyo vinazuia watu wengi kuona baraka zao ni hiyo harufu. Unaweza kukuta kabisa unatenda mema kwa mzazi wako, unatenda mema kwa babako wa kiroho, unatenda mema kabisa, wala hauna baya, lakini unashangaa watu hawajisikii kukubariki kabisa, hawajisikii kabisa kuachilia matamko juu yako. Na wakati mwingine unajitoa kwa ajili yao, lakini unasikia kabisa hawasikii kabisa kuachilia matamko juu yao, kwa sababu nguvu za giza, wachawi na waganga wakitaka wamdestroy mtu, wanahakikisha wana plant a smell in a person. Hiki ni kitu ambacho ni spiritual kabisa, ndio ambacho kinazuia vibali vya watu wengi. Yamkini tungefanya maombi, tungesema Roho Mtakatifu, fungua pua zao za kiroho wasikie harufu za watu waliopo pembeni yao na za kwao wenyewe. Hapa tungetafutana. Kuna mtu mmoja alipokea fedha, alipopokea tu fedha akaanza kusikia harufu ya kinyesi kwenye zile fedha. Akaniuliza, hii harufu ni nini? Nikamwambia hiyo harufu sio harufu ya mwilini, ni harufu ya kiroho. Huyo mtu amemwekea harufu kwenye uchumi wake. There is a spiritual smell. Hivi vitu na nguvu za giza wanatamani na wanapenda sana usiamini, kwa sababu usipoamini ni advantage kwao. Kuna mtu mmoja nilikutana naye nikakaa naye sehemu, nilipokaa naye sehemu nikasikia harufu ya miguu kali kweli kweli. Nikasema hii harufu mbona sielewi? Na yeye alipokaa pale akawa anapandisha miguu kwenye kochi. Nikasema ui, hapa amekaa amenyosha miguu iko juu. Nikasema hivi hii Roho Mtakatifu hii harufu ni ya kawaida, is it physical or spiritual smell? Amekaa anapiga story, kapandisha miguu juu. Alipoondoka nikataka niangalie pale kwenye kochi, hii ni harufu ya kawaida, ni physical, kwa sababu nilishindwa kudiscern. Kuangalia kwenye kochi hamna harufu, lakini akirudi hiyo harufu ipo. Maana yake is a spiritual smell ambao ameweka kwenye miguu yake. Hivi vitu usipovifahamu vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Wanaweza kawa ni mdada mzuri sana, wakakuwekea harufu ya kiroho.
Shangaa watu wana shida gani, wakikaa na dakika mbili wanakimbia. Maana yake unahitaji discernment, ujue kilichopo nyuma ambacho kinafanyika, ambacho kinazuia baraka zako. Neno la Mungu linatufundisha Isaka kabla hajambariki Yakobo alisikia kwanza harufu nzuri, aroma, sweet aroma. Neno la Mungu linasema wenyewe sadaka zenyewe, kuna sadaka ambazo zikitolewa zinaenda kama manukato kwa Mungu, na kuna sadaka ambazo zikitolewa zinaenda kama nini? Hazifiki au zinaenda. Zipo ambazo kama manukato, ila zipo zingine ambazo kama. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unatakiwa unahakikisha unashughulika na kila spiritual smell ambayo adui ameipanda katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wengine mkiwakaribia watu wanakasirika hapo hapo. Ukimkaribia mtu hata kama mlikuwa mnataka mfanye naye biashara, anagaili hapo hapo. Wewe hujui sababu ni nini. Kumbe in the realm of the spirit there is a spiritual smell. Jamaa alikuwa yuko very technical. Yeye na mama yake wakaenda wakachukua vazi la Esau. Walivyochukua vazi la Esau akamvalisha Yakobo. Wakina mama wako vizuri. Hiki kiatu hiki alikicheza Rebeka hiki. Alichukua vazi la Esau lililokuwa na harufu nzuri, akaenda akamvisha Yakobo. Kwa kumbe kitu cha kwanza kabla Isaka hajambariki Yakobo, alikuwa anataka kujua ni vazi gani alilovaa. Kama asingevaa vazi la Esau, Yakobo asingebarikiwa. Katika ulimwengu wa roho, kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu, mavazi ya kiroho watu wanaweza wakabadilishiwa. Kuna watu ambao toka wadogo wamezaliwa na kibali, kwa hiyo Mungu ameweka vazi la kibali. Unashangaa in the realm of the spirit kuna biashara zinaendelea, kuna exchange ambayo mwenyewe uifahamu, kuna transaction ambayo mwenyewe uifahamu. Unajua wewe ni yule yule, kumbe vazi lako lilishabadilishwa akapewa mwingine. Huu mchezo alichezewa Esau, Yakobo ameenda amevaa vazi, na nikawa naangalia ili vazi ni vazi gani? Ni vazi maalum ambalo huwa linavaliwa kwenye sherehe maalum. Kwa indicator ya kwanza ambayo Isaka alikuwa anataka kuiona kwa Yakobo kabla hajambariki, alikuwa anataka ajue ni vazi gani ambalo amelivaa. Maana yake Yakobo alivyovaa vazi la Esau, kibali kilikuwa juu yake, favor ilikuwa juu yake. Alivyomsogelea Isaka, Isaka alikuwa ana namna ya kumbariki. Kuna mavazi ambayo ukivalishwa katika ulimwengu wa roho, hakuna milango itaofunga kwa ajili yako. Kuna mavazi ambayo ukivalishwa katika ulimwengu wa roho, hakuna ndoa ambayo itakataa. Kuna mavazi ambayo ukivalishwa katika ulimwengu wa roho, hakuna promotion inayokataa. Kuna mavazi ambayo ukivalishwa katika ulimwengu wa roho, utumishi unaenda smoothly. Watu kabla akijatokea hicho ambacho unakiona mwilini, kuna vitu watu wanaanza kuvisense katika ulimwengu wa roho. Na kama ni watu wa duniani hawaelewi wanachokisense, lakini wanaona tu hawataki kubariki. Wanaona tu hawaoni sababu ya kupa promotion. Wanaona tu hakuna, wanaona hawaoni sababu kwa nini wakubariki wewe, kwa nini wakupe capital, kwa nini wakupe connection, kwa nini wakupe network, hawaoni sababu. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna spiritual smell ambayo imekuwa planted. Na watu unashangaa wanagaili tu, hujui sababu ni nini. Mtu unaongea naye vizuri, anakwambia nitakupa promotion. Unaongea naye vizuri, anakwambia nitakupa kazi. Unaongea naye vizuri, anakwambia kuna mlango nitakusaidia tufungue mlango. Ukimkaribia tu unashangaa huyu mtu amegaili. Maana yake hata kama ni mtu wa duniani anajisikia tu hataki kufanya kitu kwa ajili yako. Anajiona tu hataki kufanya kitu kwa ajili yako. I declare kwa jina la Yesu, kila vazi la kwako ambalo ni stahiki yako, ambalo Mungu alikuwa amekuvisha toka kuzaliwa kwako, I command in the realm of the spirit, kuanzia sasa the spiritual garment, vazi lako lirejee kuanzia sasa. Yoyote aliyechukua na mnyang'anya, yoyote aliyechukua na mnyang'anya, ninarudisha kwako kuanzia sasa. Tembea na vazi la kibali, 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 tembea na vazi la kukubalika. Kila aliyenyang'anya your spiritual garment katika ulimwengu wa roho, ninamnyang'anya kuanzia sasa, narejesha kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasikia jina Esther, nasikia jina Esther, nasikia jina Daniel. Ndo vazi uliloumbiwa. I restore your spiritual garment. I restore your spiritual garment. I restore your spiritual garment in the mighty name of Jesus. Hakikisha hata hatua moja haikupiti. Hizi declaration zina maana. Jamaa akasogea, alivyosogea Isaka akambariki. Alikuwa hana namna. Kuna mavazi ukivaa, kuna milango itaofungwa kwa ajili yako. Na mimi nakuombea kuanzia sasa, kila vazi lilokuwa limekuzuia kupenya kwenye milango ya ndoto yako, I command the realm of the spirit, kuanzia sasa hiyo milango ikafunguke. Hiyo spiritual garment ipo juu yako, hiyo spiritual garment umevishwa kuanzia sasa, hiyo milango ikafunguke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareti aliye. Alafu kuna kitu kingine ambacho unatakiwa ufahamu. Katika kitu ambacho unatakiwa kuomba kwa watu wanaotakiwa kubariki, omba kinyume na spiritual blindness. Omba kinyume na upofu wa kiroho. Yaani mimi nimshangaa sana Isaka. Anasema mikono ni mikono ya Esau, lakini sauti sauti ya Yakobo. Lakini bado akaendelea kumbariki. Anasema mbona kuna kitu na sense, it's not common. Anasema mikono ni mikono ya Esau, lakini sauti ni sauti ya Yakobo. Lakini bado akaendelea kumbariki. Maana yake kumbe katika ulimwengu wa roho kuna watu wapo somewhere wamebeba vitu vyako, lakini katika ulimwengu wa roho wamefungwa macho wasikuone. These people, mimi nataka nikwambie, Mungu akitaka kumbariki mtu yoyote analeta mtu giant ambaye atakushika mkono kwa hicho unachokifanya na kukuvusha kupeleka stage nyingine. Huyu mtu akiwa blinded hawezi kukuona, lakini leo under this anointing in the name of Jesus, kila aliyepigwa upofu ambaye anatakiwa kukuona kuanzia sasa, I open the eyes in the realm of the spirit. Ninafungua macho yao kuanzia sasa. Ninafungua macho yao kuanzia sasa. Kila Isaka wako popote alipo, I open the spiritual eyes. They are going to see you this February 2025. They are going to see you in the mighty name of Jesus. Unajua kuna maombi unaomba umefunga auli, huu ni mwezi wa pili, lakini kuna mtu mmoja Mungu amembebesha majibu yako, lakini amepigwa upofu, haoni sababu wala hakuoni popote. Wewe unadhania Isaka macho yake angekuwa amefunguliwa angemuona kama ni Yakobo, angemwambia subiri kwanza. Lakini alimbariki Yakobo kwa sababu alikuwa spiritually blinded, macho yake yametiwa upofu. Kwa kumbe wakati mwingine tunatakiwa kuwaombea watu ambao Mungu anataka kuwatumia kutubariki, watuone kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kufanya hayo maombi. Kila anayetakiwa kukuona, achilia light kwake mpaka akuone kwa jina la Yesu. Na mimi nakwambia kuna wengine hiyo hali ulionao sasa ni kwa sababu kuna mtu mmoja tu hajakuona. Anang'ang'ana kuwaona akina Yakobo, kumbe umekaa upo. Anamuona Yakobo, kumbe wewe upo na akuoni. Na mnaweza mkawa ni ofisi moja, mnashangaa unafanya kazi vizuri, unajituma, lakini huyo bosi wako hakuoni, kwa sababu katika ulimwengu wa roho macho yake yamepigwa upofu. Wakati unajiombea baraka zako, kumbuka kuwaombea ambao wamebeba baraka zako, macho yao yaweze kukuona kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuta jamaa au mdada anatakiwa kukubali kuolewa, lakini yeye anamuona Yakobo, wewe Esau uko pale, una propose, anakwambia tu subiri. Unaendelea kupiga kiatu, anakwambia subiri. Akuoni, wewe uombei macho, akuoni. Unapiga kiatu kweli kweli mpaka unachoka. Akuoni. Na sio kosa lake, kwa sababu macho yamepofushwa, aoni. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unafanya kitu hata kwa mume wako, mke wako, rafiki yako, hawaoni kama una mchango katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho yanaweza kutiwa upofu. Na hiki ndo kitu ambacho kinazuia baraka za watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee huo mstari tena.
Mstari wa 27, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Anasema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Ameanza kuachilia blessing, lakini blessing anazoachilia sio za Yakobo, zinatakiwa kuachiliwa kwa mzaliwa wa kwanza. Kwa katika kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu, nafasi yako ya kuzaliwa katika ulimwengu wa roho ina maana kubwa tofauti unavyofikiria. Kuna watu mnaombea vitu vingine lakini hamjaiombea nafasi yenu ya kuzaliwa. Aliyewahi ombea nafasi yake ya kuzaliwa anyoshe mkono. Ah, waaminifu, Mungu awabariki. Kumbe nafasi ya mtu ya kuzaliwa kuna kitu kimebebwa ndani ya nafasi. Unatakiwa kuhakikisha unaombea nafasi yako ya kuzaliwa, kwa sababu kwenye nafasi yako ya kuzaliwa kuna baraka ambazo Mungu anazipitisha kupitia nafasi yako ya kuzaliwa. Usipoiombea nafasi yako ya kuzaliwa, kuna baraka zingine za nafasi ya kuzaliwa utaziona. Esau alikuwa anastahili kabisa kupata zile baraka, lakini nafasi yake ya kuzaliwa ilichezewa. Wakahakikisha nafasi ya baraka za kuzaliwa anapewa Yakobo. Kwa katika maombi yako yale unaosemaga fire fire, hakikisha wakati unapiga fire, kumbuka kuiombea nafasi yako ya kuzaliwa. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, Mungu amewapaka mafuta kwenye hiyo nafasi, kuna kitu kikubwa, lakini adui amekizuia hicho kitu kwa sababu huwa uombei nafasi na hujafahamu haya maarifa. Kuna kitu cha baraka ambacho adui amekizuia. Ndio maana wengine unashangaa hadi kwenye level ya familia hautambuliki.
Yaani hadi wadogo zako wenyewe hawakubali, kaka zako wenyewe hawakubali, dada zako wenyewe hawakubali. Yaani mmezaliwa nao tumbo moja lakini bado hawakukubali. Baba mmoja mama mmoja lakini bado hawakukubali. Baraka za mtu yoyote zinaweza kuzuiliwa kupitia nafasi ya kuzaliwa. Kuna watu hivi sasa ninavyozungumza, wewe sio wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yenu, lakini Mungu alikuandaa kuwa mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu. Lakini kwa sababu ya kutokujua kwako, haujajua namna ya kuiombea nafasi yako ya kuzaliwa. Unaweza ukawa ni last born, lakini baraka ulizobeba ni baraka za mzaliwa wa kwanza. Unaweza ukawa ni wa pili kuzaliwa, lakini baraka ulizozibeba ni baraka za mzaliwa wa kwanza. Na kama haujui kuishi kama mzaliwa wa kwanza, kuna baraka huwezi kuziona. Firstborn must live like a firstborn. Mzaliwa wa kwanza lazima ajue namna ya kuishi kama mzaliwa wa kwanza. Ukijua tu mzaliwa wa kwanza na usijue namna ya kuishi kiroho kama mzaliwa wa kwanza, kuna baraka huwezi kuziona. Sana sana kuna vita utaiona. Lazima ujue kujishape kulingana na nafasi ya kuzaliwa ambayo Mungu amekupa. Kuna wengine siku mtapoamua tu kuombea nafasi yako ya kuzaliwa, utashangaa kuna vitu vitafunguka ambavyo hujaifikiria. Yaani wamecheza kiatu hapo cha kila namna, wamechukua vazi wameona umetulia, wakaja wamechukua favor wameona umetulia. Yaani wanapiga kiatu tu, matamko umetulia, yaani hakuna unachofahamu. Wenyewe wanasema ngoja tumkaange, wanaendelea kukaanga kwa sababu haujui nafasi ya kuzaliwa kwako. Umewahi kama Gideon asingejua nguvu alizonazo? Malaika anamtokea anamwambia, ewe Gideon ni shujaa. Alikuwa anapepeta ngano, ajui kama yeye ni shujaa. Kuto kujua kwako kunaweza kusababisha baadhi ya vitu vya kimungu kuvikosa. Kwa hiyo akawa anamtamkia. Kuna kitu ambacho Isaka alikitamka, akasema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa. Nakumbuka huyu Yakobo alikuwa ameitwa kwenye eneo la kilimo na alikuwa ameitwa kwenye eneo la ufugaji. Kwa alivyokuwa anatamka haya maneno, maana yake baba alikuwa anajua mtoto wake ameitiwa kwenye kazi ya mikono ya namna gani. Kwa alivyokuwa anatamka, alienda moja kwa moja kwenye kazi ya mikono aliyoitiwa. Ni vigumu sana kumkuta Yakobo analima alafu ana struggle. Ni vigumu sana kumkuta Yakobo anafuga alafu ana struggle. Kuna kipindi Labani wakasema tuchaguliane, kila mtu achukue wanyama wake. Akashangaa Yakobo anaongezeka, ajui tamko gani liliachiliwa kwa Yakobo. Na katika kitu ambacho wazazi wengi wanashindwa kufahamu ni kitu gani ambacho mtoto wake ameitiwa ili aweze kutamka matamko kwenye hilo eneo. Kwa alijua kabisa huyu mwanangu alikoitiwa ameitiwa kwenye eneo la kulima. Kwa hiyo nitahakikisha naachilia tamko kwenye hili eneo, popote atapoenda hatakosa kuvuna. Nakumbuka shamba inasimama kama ongezeko. Hakuna mbegu ambayo Yakobo angepanda isingekuwa. Hakuna mbegu ambayo Yakobo angepanda isingezaa. Kila mbegu ambayo Yakobo alikuwa anapanda lazima izae. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni shamba alilolibariki Bwana. Nataka niulize, wewe unajua kazi ya mikono ambayo Mungu amekuitia au una test tu? Una test huku, una test huku, una test huku. Kokote utakoenda fresh. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 28. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo.
Umesikia anavyosema? Mungu na akupe umande wa mbingu. Maana yake ya Isaka alipokuwa anatamka haya matamko, alikuwa anajua kabisa changamoto kubwa ambao wanakutana nayo wafugaji na wakulima ni ukosefu wa mvua. Kumbe kuna matamko ukitamkiwa mvua ina respond. Kuna matamko ukitamkiwa hata kama sehemu watu wanapitia jangwa, wewe kwako lile jangwa linabadilika kuwa vijito vya maji. Kwa hiyo Isaka alikuwa anajua kabisa nikitamka kwamba Mungu na akupe umande wa mbinguni, hakuna sehemu ataenda Yakobo mifugo yake ikashindwa kuongezeka. Hakuna sehemu ambayo ataenda Yakobo atalima mashamba na akashindwa kuvuna. Maana yake kuna matamko katika ulimwengu wa roho ambayo yakitamkwa kwenye maisha ya mtu yana uwezo wa kuvunja protocol ya kibinadamu. Anga yenyewe ilikuwa ina uwezo wa kutii. Kwa hiyo akienda umande unasikia neno ambalo ametamkiwa Yakobo. Akienda kwenye kilimo umande unasikia. Akienda kwenye ufugaji umande unasikia neno alilotamkiwa Yakobo. Hakuna sehemu Yakobo atapambana na ukame. Hakuna sehemu Yakobo atapambana na jangwa. Kila sehemu Yakobo anayoenda lazima umande uwepo. Manake matamko yanayotamkwa yana uwezo wa kutangulia mazingira aliyopo mbele yako. Unaweza ukatamkiwa leo ya kwamba hakuna kikwazo ambacho kitakuzuia. Manake ile rema word inatangulia mbele yako kutengeneza njia. Unaweza ukatamkiwa leo kwamba hakuna biashara itaokufa. Manake rema word inatangulia mbele yako kutengeneza mazingira. Unaweza ukatamkiwa kwamba hauta struggle kwenye uchumi. Kuna rema word ambayo inatangulia kutengeneza uchumi wako. Mazingira yanaweza kurespondi kupitia neno ambalo linatamkwa. Kwa hiyo Yakobo Akashangaa kila sehemu anaoenda umande haukosekani. Na mimi nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila kilichogoma katika maisha yako nina declare kuanzia sasa, Mungu na akupe umande wa mbinguni. Mungu na akupe umande wa mbinguni. Wewe hautakuwa na ukame tena. Wewe hautakuwa na utasa tena. Wewe hautakuwa na ukame tena. Kuanzia sasa, I declare upon your life, umande wa mbinguni uwe juu yako. Umande wa mbinguni uwe juu yako. Ninaona kuna vikwazo waliweka mbele yako, wakasema utavuka, lakini I declare today, kila kikwazo kilichowekwa mbele yako na maneno ya wazazi wako, ninatengua kwa jina la Yesu. Ninatengua kwa jina la Yesu. I speak right now, go and prosper. Nenda kafanikiwe, nenda kaone matunda, viende vikazaliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyetamkiwa laana, kila aliyetamkiwa laana, ninabadilisha kuanzia sasa, nabadilisha kuanzia sasa. I speak blessings, I speak blessings, I speak blessings. All the blessings coming over you. Ninaona baraka zikija juu yako, zile zilizocheleweshwa zinakuja juu yako. Ninatamka kuanzia sasa, nenda katembee kwa viwango vingine, nenda katembee kwa viwango vingine, nenda katembee kwa viwango vingine, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye uchumi wako. Hii ni new dimension. Tembea na umbaraka, tembea na umbaraka. Walichelewesha ni kweli, walikabisa ni kweli, waliweka delay ni kweli, lakini I have come to declare, I have come to release the decree upon your life right now. Kila kilichokuwa kiendi kuanzia sasa kianze kwenda. Kila kilichokuwa kiendi kuanzia sasa kianze kwenda. Oh, the Spirit of the Lord, Roho wa Mungu akanionyesha kitu, nikalitamkia gari katika maono. Lile gari lilikuwa halina dereva, likaanza kupanda mlima. Akaniambia leo utatembea na hiyo, kuanzia leo utatembea na hiyo rhema word. Ukiachilia neno juu ya watu hawa halitadondoka chini. Na sasa nasikia huo upako ya kwamba whatever I am going to declare from this time, you are to be ready. There is a prophetic declaration ambayo imeweka kwenye kinywa changu. Kila neno nitalotamka kwako kuanzia sasa, it is going to happen. Lazima itokee, lazima itokee, lazima itokee. Na kutabiria kwamba wewe ndio tajiri wa kwanza utayemiliki ndege, wewe ndio tajiri wa kwanza utayemiliki private jet, wewe ndio tajiri wa kwanza utayemiliki kampuni ya kimataifa, wewe ndio tajiri wa kwanza utaye cross borders, utaenda nchi mbalimbali. Declare, decree, declare, decree. Nasikia tu turn around, nasikia turn around. Kuna watu wanabadilishiwa yale mavazi yaliyokuwa yamebadilishwa. Ninasikia restoration, nasikia restoration, nasikia restoration. Ninaona wazaliwa wa kwanza wanne, ninaona wazaliwa wa kwanza wanne ambao haki zao zilikuwa zimeondolewa, lakini under this power of Holy Spirit I declare upon your life, kuanzia sasa ninakurudisha kwenye nafasi yako, nakurudisha kwenye nafasi yako, nakurudisha kwenye nafasi yako. I release the power of favor. Tembea na favor, tembea na favor, tembea na favor, tembea na favor. Nasikia kwenye haya majira kuanzia mwezi wa pili, nasikia automatic open doors, milango itafunguka yenyewe, hautagonga, hautabisha, lakini utavotembea kuendea mlango utashangaa umefunguka. Oh my God, my Father, ninaona watu 10 waliopewa master key. Yesu anasema nilifanya hii kazi kwa ajili yao, nilienda kuzimu nikashika master key. I give them to them. Ninawapa master key. Kuna watu milango iligoma, lakini today in the name of Jesus, no door shall be shut for you. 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 If you believe, say amen. Nasikia to their Nasikia ni cha waliochaguliwa, nasikia walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ulichaguliwa toka ukiwa kwenye tumbo la mama yako, walikuchagua, Mungu alikuchagua, nyota yako ilionekana toka ukiwa kwenye tumbo la mama yako, lakini kuna hila zilifanyika kwa ajili ya kuzuia baraka zako, lakini today I release the blessing upon you now. Nasikia nguvu ya kiungu inapita kubariki watu, nguvu ya kiungu inapita kubariki watu. Ninavunja minyororo, minyororo ya familia iliyokukamata kwa maneno ya wazazi, navunja zile laana, navunja mikosi na mabalaa, navunja, natoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama na uende, simama na uende. Today there is a mighty turnaround. Kila kuta iliyosimama mbele yako, I break it down, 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 I break it down. Kila kuta waliokuwekea wakasema utavuka, kuta ya maneno ninavunja, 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 ninavunja. I can feel the power of Holy Ghost is moving, is moving, is moving. Nasikia watu watatu walioitwa kwenye kilimo, nasikia watu watatu walioitwa kwenye kilimo. Nasikia shamba aliyolibariki Bwana, shamba aliyolibariki Bwana. Wewe ni shamba aliyolibariki Bwana. Wewe ni harufu ya manukato, una harufu ya manukato. Wewe ni shamba aliyolibariki Bwana, wewe ni shamba aliyolibariki Bwana. Nenda kapande chochote kitamea, nenda kafanye chochote kitamea, hakuna kitachokufa kuanzia sasa. I declare kila magonjwa waliotamka kama laana kwenye maisha yako, I break, I break, I break, I reverse, I reverse, I reverse. Kila magonjwa na reverse, kila cha kwako walichompa mwingine. Oh, rabataya rababa, speak in tongues.